Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwani, wakati mwingine tena tunakumbushana machache miongoni mwa mengi ambayo yatakuwa na faida katika dunia na akhera yetu. Na leo ina jambo dogo la kukwambia ambalo nina hakika ukilishika utakuwa na msaada katika maisha yako. Lakini inawezekana isiwe wewe ikawa wanao, inawezekana isiwe wanao ikawa wajukuu zako, ukawapa maneno haya ninayokupa, kwa sababu ndio msingi wa maisha, na wengi wamekosea eneo hilo na ndio wamepata anguko lao, na hapa nitakaposema watanikumbuka katika lile ambalo walilolikosea. Leo katika maisha tuliyokuwa nayo, hakuna kitu kikubwa ambacho watu wamepoteza katika maisha yao kuliko kuchagua mwenza wao wa kuingia naye katika ndoa. Kwa nini nasema kuchagua mwenza wao kuingia katika ndoa? Ni moja ya eneo ambalo Uislamu umelisisitiza kwa sababu nyingi za msingi ambazo zipo katika maisha ya mwanadamu. Lakini moja katika hayo nataka nikwambie, miongoni mwa haki za mtoto kwa baba yake au mama yake, mojawapo ni hiyo kwamba mwanao kabla hujamzaa ana haki kabla hajazaliwa na ana haki baada ya kuzaliwa. Sasa haki ambayo anayo kabla ya kuzaliwa ni kumchagulia mama bora au baba bora. Yaani kabla mwanao hujamzaa lazima ufikiri baba yake nani, mama yake nani. Hili ni la msingi sana katika maisha ya mtoto, lakini sio maisha ya mtoto tu, na maisha yako kwa ujumla, kwa sababu atakayepoteza mtu sahihi wa kuingia naye katika maisha, maana yake kaamua kuharibu maisha yake kwa ujumla. Kwa nini nasema hivi? Ukipata mtu ambaye sio sahihi kuingia naye katika maisha ya ndoa, maana yake ni kwamba umechagua njia tofauti ya makusudio ya mafanikio yako katika maisha. Ndio maana nikasema eneo hili kuna watu inawezekana lishawapita, maana yake wameshaolewa au wameshaoa na tayari wana watoto, ushakosea. Usikubali kosa ulilolipitia wewe akalipitia aliyekuwa katika familia yako. Ndio maana nikasema inawezekana ukawanusuru wengine. Kwa kitu cha kwanza katika maisha ya mwanadamu katika masuala ya kuingia katika ndoa ni kuchagua nani unaingia naye katika ndoa, kwa sababu utakayemuoa, utakayeolewa naye, tambua atakuwa mshirika wako katika maisha yako. Kwa hiyo muangalie wakati unamchagua, huyu ninavyomuona, haya aliyo nayo na mimi nilio nayo, ushirika wetu utaenda sawa na tutafanikiwa katika malengo yetu tuliyokuwa nayo. Hii ni shida ambayo ipo katika maisha ya wengi ambayo tunayo. Unayemchagua atakuwa mshirika wako katika maisha. Maana yake mshirika ni kwamba mtapanga pamoja, mtafanikiwa pamoja, na mkidondoka mtadondoka pamoja, mtaamua kunyanyuka pamoja. Ukimchagua mtu ambaye yeye ni desturi yake kukata tamaa, tafsiri yake ni kwamba mshatofautiana njia. Ukimchagua mtu ambaye yeye ni mvivu, tafsiri yake wewe ushachagua njia tofauti na yeye aliyoichagua. Kwa hiyo unachagua mtu ambaye una hakika atakuwa mshirika wangu katika mipango yangu ya maisha pale ninapoingia, iwe ni mume, iwe ni mke. Lakini pia huyo huyo unayemchagua atakuwa ndiyo mlezi wa watoto wako. Maana yake kama ni baba atakulelea wanao, wewe mama uliyewazaa watoto. Kama wewe ni baba, maana yake huyo mama atakulelea wanao atakaowazaa yeye mkiwa pamoja. Je, muangalie hivi huyu ninayekwenda kuingia naye katika ndoa anastahili kuwa baba wa watoto wangu? Hizi tabia alizokuwa nazo wanangu wakiwa nazo, ninajifaharisha kuwatambulisha kwamba hawa ni watoto wangu. Kuna tabia ukiziona tu kwa mkeo, maana yake unajua kwamba mwanangu astahili kuwa na tabia hizi alizokuwa nazo. Basi kabla unatakiwa umchague mke huyo, mkeo tabia zake watoto wako wakizirithi, wewe itakuwa ni fahari yako kwamba alhamdulillah watoto wangu wamemrithi mama yao tabia zao. Kwa hiyo unayemchagua atakuwa mlezi na atakuwa kiigizo cha watoto wako.
Maana yake yale maneno anayoyasema ndio yatakuwa maneno ya wanao. Vitendo anavyovitenda vitakuwa vitendo vya watoto wako. Maisha anayoyaishi ndio yatakuwa maisha ya watoto wako. Kama ni mkarimu, wanao watakuwa wakarimu. Kama yeye tabia yake ni mwema, mwana na watoto wako watakuwa wema. Kama tabia yake yeye anapenda ndugu, na watoto wako watapenda ndugu. Maana yake ukipata mtu kinyume na hayo, tafsiri yake umeandaa watoto wa design hiyo. Ukipata mtu mchoyo, maana yake ni kwamba watoto wako watakuwa wachoyo. Ukimpata mtu yeye si mkarimu, watoto wako watakuwa sio wakarimu. Ukimpata mtu yeye hana tabia ya kuwajali watu, hana huruma, maana yake watoto wako nao pia watakuwa hawana huruma. Wataalamu wanasema mtoto ni zao la mazingira. Baba na mama ndio wanaotengeneza aina ya mtoto. Maana yake tabia za baba na mama, mienendo ya baba na mama ndio yanamtengeneza mtoto katika maisha yake. Baba na mama wana tabia gani? Wana mipango gani? Wana maisha ya aina gani? Basi hayo maisha waliokuwa nayo baba na mama ndio hayo hayo ambayo watoto watakuwa nayo baada ya kuwa wameishi na watoto wao. Kwa nini? Mtoto ni zao la mazingira. Mazingira yanayomzunguka. Hapa tunaanza na baba na mama, ndio watu wa karibu, kwa sababu ndio watu wanawaona mwanzo, ndio watu wanaojifunza kutoka kwao mwanzo, ndio watu ambao anapokea maelekezo kutoka kwao mwanzo. Kama baba na mama ana desturi ya kuficha chakula, maana yake mtoto atakuwa na tabia hiyo. Kama baba na mama haheshimu watu wakubwa, haheshimu watu waliomtangulia, haheshimu ihsani aliyotendewa, hana tabia ya kushukuru wema aliyotendewa, basi na mtoto atakuwa na mwenendo huo huo ambao wazazi wake aliyokuwa nao. Hili ni moja ya makosa makubwa sana katika maisha yetu tuliyokuwa nayo, kwamba leo kuna watu tunaingia kwa matamanio ya nafsi zetu. Kabla hujafikiria kustarehesha akili yako, fikiria kwamba ndoa ni maisha. Na ukikosea kwenye kuchagua mtu wa kuishi naye, maana yake umeamua kuyaharibu maisha yako. Huyo unayemchagua unaenda kuishi naye kwa miaka kadhaa. Shida hiyo imetufika na imekuwa ni asbabi leo kuwa na wajane wengi kwa sababu ya kushindwa kuchagua watu wanaostahili katika maisha yao. Leo tuna wajane wengi. Tuna watu wengi sana ambao wanandoa, vijana wadogo wana miaka 28, 30, anakuambia mimi nimeoa mara tatu, nimeoa mara nne. Unamuuliza kwa nini umefikia hatua hii? Ukisikiliza unakuta kwamba alijiongoza mwenyewe katika hilo na akakutana na watu sio sahihi. Tazama, chukua hiki ninakupa ambacho unaweza kujifunza, alafu na wewe jirejeshe katika utamaduni huu ambao wenzetu wazee wetu walikuwa nao zamani. Kuna watu leo wako katika ndoa ana miaka 60, ana miaka 70. Kwamba mtu yuko ndani ya ndoa, umri wa ndoa yake ni miaka 60, na toka ameolewa mume wake ndio huyo, mke wake ndio huyo, hakuna nyongeza, yuko pale pale. Maana yake ni kwamba ameishi ndani ya ndoa kwa miaka 60. Ukimuuliza, sio kwamba apitii changamoto, hakuna kadha kadha, yapo, lakini nini alichochagua? Alimchagua mtu ambaye anayo ya kumvumilia na hana makubwa ambayo hayavumiliki. Sisi tunachagua watu ambao wana makubwa ambayo hayavumiliki, ndio tunatamani kuingia nao katika ndoa. Matokeo yake, binti wa miaka 28 kaolewa ndoa mbili, binti wa miaka 30 ana ndoa tatu. Unajiuliza amefikaje hizi ndoa tatu? Alikosea njia. Wenzetu huko nyuma walikuwa wanachaguliwa, mtu anakwenda kumuoa mke anamuona siku ya ndoa na mume anamuona mkewe siku ya ndoa. Nani kachagua? Wazazi wao. Wazazi wanakuwa na muono zaidi wa kuona nani anastahili kuwa mke kuliko sisi fikra zetu na matamanio yetu tuliyokuwa nayo. Ndugu yangu nikwambie, rudi nyuma, rudi nyuma. Kama hujaoa, hakikisha unachagua mtu sahihi katika ndoa yako. Ndoa yako ndiyo maisha yako, huyo mwenza ndiyo maisha yako. Ukikosea eneo hilo tu, tayari umeshaharibu maisha yako kwa ujumla. Tunaona watu leo wanalia wakiwa wanagawana mali baada ya kuachana. Tunawaona watu leo wanafilisika kwa sababu ya kufuata mienendo ya wenza wao ambao waliwachagua mwanzo tofauti ya maisha. Mke anatamani maisha ya starehe, mume anatamani kwenda mbele kwa mipango ya kiuchumi. Lakini ukileta ndani, mke anatumia kwa ajili ya starehe zake. Matokeo yake wewe unajikuta unapiga hatua moja Unarudi nyuma tatu. Kwa nini? Umekosea mtu wa kumuingiza ndani. Kama malengo yako ni starehe, tafuta mtu wa starehe, maana yake afanane na wewe kwenye malengo katika lile unalolikusudia. Kama malengo yako wewe ni kunyanyuka kiuchumi, kuwa na maisha mazuri, kulea vizuri, mtazame mwenza wako unayemchagua ni nani na ana aina gani ya mambo ambayo aliyokuwa nayo katika maisha yako. Kukosea mwenza ni moja ya makosa makubwa katika maisha yako ambayo utafeli katika maisha yako kwa ujumla. Hili ninalitoa kwa sababu watu wengi wanalia leo. Ukitazama kuna talaka nyingi kuliko maelezo. Na sababu ya talaka, unaangalia watu wanaposhindana ni mahala padogo, lakini sababu yao kubwa, watu hawa hawakufanana kuwa pamoja na walishindwa kuchaguana. Mchague leo huyo uliyekuwa naye, kaa naye chini, bwana wewe, tunaendana hivi? Wewe tukioana tutafika kwa hiki ambacho tunachoenda, au tutafika mahala tutaweza kutafutana uhasama mkubwa? Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo akawa ametuelekeza kwa namna mbalimbali. Akaanza na vijana wa kike akasema, tunkahul mar'a bi arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Hayo manne aliyoyataja Mtume, akataja uzuri wake, mali yake, nasabu yake na dini yake. Lakini akatuambia tushike mali, tushike dini. Dini ndio jambo la kushika. Kwa nini ushike dini? Kwa sababu dini humfanya mwanamke akanyong'onyea, akawa katika toa ya ndoa. Kwa hiyo wale mnaotaka kuoa, chagueni wenye dini, watawasaidia ili muweze kuepukana na misukosuko ya dunia tuliyokuwa nayo. Lakini pia Mtume akaja kwa familia ya mwanamke juu ya mwanamume anayefaa, akamwambia idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume akaeleza hayo kwamba mnayeridhia dini yake, tabia yake, basi huyo ndo anafaa kumpa binti yenu. Kwa nini dini na tabia? Kwa sababu ndio yanabeba maisha ya mtu kwa ujumla wake. Mtu akiwa na dini atakuwa na haya, atakuwa na stamala, atakuwa na subra juu ya vituko vya mkewe na mengineyo kadha wa kadha. Lakini tabia pia, mtu huyu atakuwa na tabia njema katika malezi, katika kadha, katika kumwelekeza mkewe na mengineyo kadha wa kadha. Ukiunganisha hapo na yule mwanamke mwenye dini, maana yake tayari ushapata nyumba imara ambayo haitopigwa na misukosuko ikadondoka, isipokuwa itapigwa na misukosuko itakuwa imara. Leo tunapigwa na misukosuko midogo tunadondoka. Sababu nini? Tumeshindwa kuchagua wenza waliokuwa sahihi. Chagua mwenza wako aliyekuwa sahihi, itakuwa ni sababu ya kufanikiwa katika maisha yako. Kukosa mwenza sahihi ni sababu ya anguko la maisha yako kwa ujumla. Haya tunayasema ili kunusuru umma ambao leo umeingia katika janga kubwa la kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. Moja ya sababu, ziko nyingi, moja ya sababu ya watu kuoana na kuachana pasina kuwa na mienendo mizuri, mojawapo ni watu kushindwa kuchagua watu sahihi wa kuingia nao katika ndoa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tupate watu sahihi tuingie nao katika ndoa, na wale waliokuwa katika ndoa, Mwenyezi Mungu atubadilishe nafsi zetu tuwe sahihi na wenza wetu, ili mradi tuweze kuishi katika njia iliyokuwa sahihi na tupate baraka za ndoa zilizokusudiwa na Allah na zilizoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao bado hawajaingia na wengine tuna vizazi, tuvichunge vizazi vyetu visifikwe na janga hili, tutapata umma uliosalimika na mambo mbalimbali yanayohusu maisha na misukosuko ya ndoa zetu. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Najua kama ushamaliza shehe.